Breaking news on huyu jamaa last seen cousin ilikuwa mwaka jana, tukapiga story sana, tuka hype sana. What a voice! Mi namuita the coolest bro in town. Yani anaga noma, mtu fulani hivi ana maidea, ukaa naye anakujenga, anakupa njia. Yani what a bro. Leo tumekutana tena mwaka mpya 2018. What a moment.
Yeah, habari.
You good?
Good, I'm all right.
Yeah, the coolest bro in town. Inaweza ikawa AKA nzuri.
Yeah, sure. LEMUTUZ.
Yeah.
LEMUTUZ super brand.
Siku ile ulimpa hashtag mpya so what?
So what?
Sakazi wiki mbili tatu ametrend sana ujamaa. Leo tunapiga story kuhusu namna gani tunaweza kubadilisha, lakini pia kuwa positive kidogo kwenye mitandao ya kijamii. LEMUTUZ, tuanzie mwaka majuzi, miaka miwili vimepita, ulipita ule mswada wa sheria ya mitandao, kapitisha, baadaye ikawa sheria, lakini mwisho wa siku bado mitandao ya kijamii inakuwa ina changamoto zake. So what?
Unajua tatizo sio kupitisha sheria, tatizo ni enforcement. The way I see it ni kwamba Tanzania tuna matatizo mengi sana ya kudili nayo ya maendeleo kuliko kupoteza pesa zetu kwa ajili ya mambo ya mitandao. Kwa hiyo sheria imepitishwa, ndio, siwalaumu sana waliopitisha sheria kwa sababu kufuatilia matatizo ya mitandao kisheria ni pesa nyingi, ni gharama kubwa sana. Ya, Tanzania bado hatujawa na huo uwezo wa kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya kufuatilia watu kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio maana sheria inaonekana kama imefeli, lakini haijafeli, ipo. Na watu wanapoendelea kufanya mambo yao ya ovyo ovyo kwenye mitandao, well, they know that kwamba sheria ipo, lakini so far hakuna mtu ambaye labda amekuwa serious, kwa sababu kwa mfano wewe umetendewa kitu kwenye mitandao, ukiamua kuwa serious, sheria ipo sana, ila sema tu watu hawana muda wa kuanza kufuatilia mambo ya nani ya mitandao.
Haya, kwenye kutendewa huku, picha ambayo imekuharibia kabisa brand yako Super LEMUTUZ, wewe unachukua hatua gani?
Ah, hapana. Ukiniambia imeniharibia utakuwa umekosea.
Really?
Hapana. Imeniharibia kwa vipi? Haijaniharibia kitu chochote. Kwa sababu ile picha ingeniharibia kama ningekuwa nimeenda mwenyewe voluntarily nje huko au kwenye swimming pool public nikafanya hayo mambo, hapana. Lakini I was at my home, nilikuwa nyumbani kwangu, safe haven. Haijaniharibia kitu. Sana sana seriously, the way I see it ni kwamba imeniongezea umaarufu tu, kwa sababu sasa hivi nimeongeza mikataba karibu mitatu katika wiki hii.
Wow, cousin. Give me a five.
Yeah.
Kumbe sio kinyonge. Kama ulihisi kwamba ile video wechawa ambayo unaiva maendeleo kwamba tukiiposti ikitrend tukiandika sijui nini LEMUTUZ ameharibiwa, hapana, michongo kumbe umepata deals.
I never expected that. Lakini sasa sikiliza, me I'm a man, unaona? I'm a human being, I'm a man. Siwezi kusumbuliwa maisha yangu kwa ajili ya video mtu aliyoiba nyumbani kwangu. Hapana, hapana, hapana. Kama ningekuwa nimefikia hivyo then sina sababu ya kuitwa mwanaume tena.
Kwa ile video kumbe ni home, alafu pia iliibwa.
Yeah, mtu aliyeichukua aliiba. Sasa na sio kwamba simfahamu, namfahamu. Na nani authority waliniuliza vipi tumkamate, nikamwambia hapana, mwacheni tu. Unaona, no problem. Kwa sababu hajui anachokifanya. Kwa sababu mtu mzima na akili zako huwezi kwenda nyumbani kwa mtu umekaribishwa kama mgeni halafu ukaanza kufanya vitendo vya kihuni. Maana yake ni kwamba wewe sio binadamu sawa sawa. Lakini mimi personal I'm past that sasa hivi. Yani niko kwenye mambo tofauti kabisa, niko busy. Si unaona hapa bwana tuko kazini.
Ofisi fulani hivi afu tuko downtown Posta kwa my grandpa cousin. Kwa hiyo sa story Instagram town kule kwa Big Chawa TZ wanasema ilikuwa ni lodge, wanahisi kama ilikuwa hotelini. Kama ni home, congrats. What a place. Kwa room yako ile.
Yeah, yeah. That Ah, hapana.
Sio ya kinyonge.
Pale ni nyumbani kwangu. Si unaona hata hiyo ofisi yangu bwana hapa iko sawa sawa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo also my message kwa wanaume, unaona? Ni kwamba hawa wanawake they are our people, ni watu wetu, we can't live without them, unaona? Lakini we need to be careful with them. Now, the worst thing we can do ni mtu kuona mwanaume mwingine anaangushwa na mwanamke. That is very wrong, unaona? Halafu na kushangilia. Hapana, kwa sababu Wakinifanyia mimi leo, kesho watakufanyia na wewe kama wakifanikiwa, unaona. Lakini sasa wakikutana na mtu kama mimi jiwe, unaona, then next time watafikiria mara mbili kumfanyia mwanaume mwingine. Lakini sasa wewe mwanaume ukifanyiwa kidogo tu na mwanamke sijui watu walikuwa wananishauri, sijui ujifungie ndani, sijui usitoke nje, sijui ukae utoka kwenye social media kwa muda.
Wameda.
Nonsense. Yeah, nonsense. Absolutely nonsense. Yaani ni kama leo hii ofisi iungue na moto, alafu niache biashara kabisa niseme unajua ofisi yangu imeungua basi.
I don't know.
No, no, no. Life has to go on, man. Yeah.
LEMUTUZ, nimependa sana courage yako. Machawa wote saizi live on Planet Bongo, kama mnanisikia, pigeni makofi mengi sana kwa LEMUTUZ kwa kusema kwamba bwana, mimi kwanza ujue kukutana na Big Chawa tu kukubali kupiga story.
No, mimi sina wasiwasi kupiga story na mtu yoyote.
Yaani ni courage ambayo nimeipenda.
Mimi nimeshakwambia bro, I'm a man. Mimi original yangu ni baharia. Sasa nitakaje miaka 6 baharini alafu nije nisumbuliwe na video bwana? Then I'm not a man. Eh? A video, yani ka video kana sekunde 3 ndio kaniue maisha yangu. Are you kidding me? No way. No way. Nimesikia ushauri wa kipumbavu pumbavu. Huyu baba sio angenyamaza. Sijui, get the fuck out of here, man.
What the what, cousin? Huyu ndo LEMUTUZ, the coolest bro in town. Mimi ndo nimempa AK mpya. Weka hashtag pale, so what, hashtag LEMUTUZ, hashtag coolest bro in town. Ushauri wa Albert Msando ule akasema kwamba usiwaamini sana watu wanaokuzunguka, alafu mwanangu chill, na hashtag nyingi sana, ule uliuchukuliaje?
I didn't like, niwe mkweli sikupenda ule ushauri, lakini Albert is my friend.
Yeah.
So I called him and I spoke to him for about 2 hours. Unaona?
Really?
Yes. Nikamuelewesha my background kwamba mimi I'm a warrior, I'm a fighter, I fight back. I don't care upande wa pili kuna watu milioni ngapi, I fight back. Kwa sababu if I didn't fight back kwenye maisha yangu, saizi ningekuwa nimeshaisha siku nyingi sana. Unaona?
Baharini huko.
Yes. I fight back. It doesn't matter upande wa pili wako watu wangapi. Sikupenda ushauri wa Albert, he's my friend. Kwa sababu ule ushauri kwanza, kama kweli alikuwa na nia ya kunipa ushauri angeniambia mwenyewe in private. Halafu ukiangalia Instagram yake ni kwamba amezuia comment, lakini that one akaruhusu comment. Unaona? I am not sure nia na madhumuni yake ilikuwa nini, lakini he is my friend, so I let it go. Ila I didn't like that. Mimi I'm never a snitch, sisemagi unafiki. I'm straight on the point, bro. Yeah, me I'm a man. I can handle my problem. Sijawahi kumwomba mtu yote anisaidie matatizo yangu. Matatizo yangu nayabeba mwenyewe. Yes, I'm a man. Na mimi ningeweza nikasema ile video sio yangu. Very simple and clear. Na ningeweza nikapigana mpaka mwisho kwamba it's not mine. Unaona? Lakini it's me, nimerekodiwa nyumbani kwangu, unaona? Sasa what do you want? Nioge nyumbani kwangu na nguo? Eh? Kwa sababu ya kuogopa kurekodiwa na mtu? No, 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 no. Yani me I don't live, mimi I'm free, I'm independent. Sina mke, I'm dating women, unaona? Nimeoa, kikitokea kitu kama kile, ningekuwa nimeoa. Sasa nimeenda kwenye mchepuko nikafanyiwa vile, maybe ningeelewa kwamba okay, this one is not good.
Now I get your point. I get your point.
Yeah. Lakini niko nyumbani kwangu, nimeenda kuoga, nimetoka kuoga, najifuta, mtu ameniiba na kamera. Nisimamishe maisha yangu kwa sababu hiyo? Ah, you kidding me? Kwani binadamu wote wanaoga na nini? Wanaoga na ngozi za nani? Alafu wakimaliza kuoga wanatoka? No. Mwanaume ukienda kuoga unaoga bila nguo. Ukitoka nyumbani kwako unajifuta na taulo.
You are blessed.
Yes, unaona? Halafu beside that, the way nilivyosikia watu wanalialia kwenye mitandao, it's like okay, nikienda kuoga mwili wangu unatakiwa uwe mdogo kama wa Ruby, alafu nikitoka kuoga nikishavaa nguo urudie tena kwa mnene tena kama siku zote. I'm like, damn, these people vipi? Vichwa vyao viko sawa au? You see?
Kumbe LEMUTUZ hawajui kibiolojia kwamba ukishaoga maji ya baridi alafu da kidogo unakuta unasinyaa.
No, it doesn't matter. Hayo maneno no. I wouldn't go all that way far that way kwa sababu hayo, yani that is absolute foolishness. Unaona, kwa sababu nikitaka kuongelea hiyo nitawavuruga watu wengi sana. Unaona? Nitawavuruga watu wengi sana, wanaume kwa wanawake walioshiriki kwenye hayo maneno maneno. Naweza nikawavuruga sana nikiamua kwenda deeply ku break down this thing. Unaona? I don't need that. I'm too big for that.
Hashtag ya Brother Blow Albert Msando kakangu wa kambo alisema hashtag ndogo ina ndogo yake. I was like, what the what?
No, no, no.
Watu wa jirani wametingwa huko wanaposti sijui Bamia nyingi sijui nini nini. Mara kwanza unaona vitu kama vile vina trend, haukustuka?
No, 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 never, never. Me, I'm too busy na nani na mambo yangu. Alafu mimi unajua, beside that, huwa siwafollow watu wote ambao nimeconclude kwamba ni wajinga. I don't follow them.
Watagi kama nani?
Kwa hiyo I always hear vitu second hand. Huwa nasikia, "Hey, bana fulani kaandika hivi, fulani kaandika hivi." Hearing from the second hand sio sawa na kusoma mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mimi hainisumbui hata siku moja. Sawa bwana.
Wow. LEMUTUZ ashakuwa baharia, anasema kama angeamua labda kuto fight back, labda angepotea toko baharini, ashaaso sana mbele huko, ashaaso wapi. Hivi saizi LEMUTUZ, trend ya saizi ya dada zetu wa kuwa na mahitaji mengi ni kwamba huduma imepungua au mahitaji yamekuwa makubwa?
Unasema tena?
Saizi dada zetu timu ya mjini huko Instagram. Nei ananiambia ukidate tu saizi na dem fulani wa mjini, kesho atakutangazia mbaya kwamba yule jamaa ni kwamba mahitaji yamekuwa makubwa au huduma imekuwa ndogo?
Unajua ina nani inategemea, ila mimi the bottom line ni kwamba yani siwezi nika nani yani nikaacha kuishi maisha yangu kwa sababu sijui fulani kafanya hivi au kwa sababu nimefanyiwa hivi, basi sasa hivi tena nisirudie kudate. No, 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 I'm not married and I'll keep on dating. In fact, sasa hivi I'm dating, unaona, yani wala sina hata wasiwasi. Maisha lazima yaendelee mbele, maisha lazima yaendelee.
Wow, who's that? Who is that you date?
Ah, hapana, sio lazima nimtaje, lakini the bottom line ni kwamba I'm dating kama kawaida.
Na alipoona ile clip amejisikiaje kwa mfano?
Wala it never bothered her. Kwa sababu mi siwezi kudate mwanamke ambaye hana akili. Hapana, huyu mwanamke namdate ana akili kubwa na she understood that kwamba ni mambo ya kawaida kwenye maisha, yeah.
What a courage kazi, nimeenjoy sana Ushwanda Utani poster hapa kwa my grandpa, my mom Masak, my dad Miko Chini, Big Chao mtu akishua fulani hivi at Big Chao TZ ni follow leo nusu siku, ukichelewa tu mimi huduma nasitisha kabla ya saa 10 mwisho wa LEMUTUZ, tangu nianze kuambia machawa, niambie nani unataka aje kwenye Big Chawa katika watu waliotisha kikatili like titititi, wewe ulitisha. Unahisi kwa nini watu wana love? Hata ndio kwa watu wamefanya bullying, wamecomment pale vibaya, lakini kwa watu bado pia wana love na wewe. Mna moja ya neno ambalo limejirudia, LEMUTUZ mtu wa watu, unapenda watu.
Ah, hapana, they see the nani the thinking kwamba watu wote wanajua kwamba akili yangu sio sawa na yao. Akili yangu iko mbali sana, na nimeshawaambia mara nyingi kwamba ukishakaa first world miaka 30 ukija huku, yani watu wengi wanaonekana kama wamelala usingizi wanatembea. When I look at people here, a lot of people look like wamelala usingizi wanatembea, kwa sababu people can't think, watu hawataki kufanya kazi, watu wanapigapiga maneno, unaona. Halafu Watanzania tumeharibiwa na hizi theory kwamba kufanya kazi lazima uwe unaenda kazini na suti, lazima uwe unaenda kazini na tai. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa hivi Bongo kampuni kubwa zote za nani za security guard zinamilikiwa na wageni. Yani we guys, hatuwezi hata kufikiria namna ya kunani ya kumiliki kampuni ya walinzi wa usiku. We can't, kwa sababu tuko busy na mambo yasiyo yani, unajua sometimes I feel like hata crying kwamba kweli tutaendeleaje hili taifa na this kind of thinking.
Ngoma zako tano ambazo ukiwa umechill ofisini hivi kwenye PC yako au kwenye gari yako unazisikiliza LEMUTUZ.
Mimi kwa kawaida namsikiliza sana Diamond. I like Diamond, I like Mwana FA, nampenda nani AY, unaona, nampenda sana Harmonize kwa sababu these guys wanapiga mziki ambao ni kweli it's nice. Alafu I like Alikiba tu, una yeah.
Ehe, kwa kumalizia LEMUTUZ, mimi sio mwanaisimu wala sijui sarufi sana, ila nilifundishwa na mwalimu from 2D backbencher kwamba neno likikua sana linakuwa linarasimishwa, linakuwa kwenye lugha ya Kiswahili fasaha na sanifu. Leo Tume ya Kiswahili Tanzania, kutokana na wiki 3 zote picha yako ikiwa na trend ile video, neno kibamia, hashtag kibamia limekuwa kubwa sana. Hivi kwa ukubwa ule linaweza likawa kwenye kamusi ya Kiswahili kama neno fasaha na sanifu?
I'm not sure. Unajua, ndio maana nimekwambia kwamba mimi personal, I don't want to get serious into discussing that kwa sababu I find it all foolishness. Unaona, kwa sababu gani? I wrote in my paper, nilishaandika kwenye Instagram kwamba kama haya maneno yanayosemwa yote ni kweli, then tungekuwa tunaona wanaume wengi mtaani wanatembea na suruali za tofauti na za kawaida.
Unaona? Lakini mimi I've never seen that. Sijawahi kumuona Mtanzania mwanaume ana suruali ya tofauti. Sasa this crying, unaona, inatokea wapi? Kama hatudanganyani hapa, kwa sababu of course Msando hit the point aliposema kwamba bwana, hii yote ni chuki of your lifestyle.
Na utajua kupitia comment zao.
Ehe, Watanzania wana chuki na your lifestyle. Lakini mimi nawaambia Watanzania, this is my life. I lived in America, I lived in Europe 5 years, I lived in New York, Manhattan, downtown for 20 Yeah, unaona.
Unapanda business.
Sasa I cannot change this kwa sababu eti Watanzania jamii inataka nibadilike niwe kama wanavyotaka wao. No, no, no. This jamii will follow me.
Come on.
Yeah.
What the what?
Yeah. Na you guys, kama ninavyosema kila siku, you ain't seen anything yet. Bado hamjaona visu. Yeah. Yeah, I got more to come, man.
Na progress yako mimi nimependa kazi. Yaani ofisi ya LEMUTUZ nilikuja mwaka jana, miezi fulani hivi. Nimekuja sasa ni amazing, fantabulous. Say amazing.
Yeah. Kwa hiyo bwana, no, me I'm alright, man. I'm okay.
Alafu LEMUTUZ nimegundua sisi watu wa kishua wabongo wa kawaida wanatuchukia sana. Umegundua?
No, hawatuchukie, wanachukia our lifestyle kwa sababu they don't know. Kwa in my case, unaona, hawajui kabisa kwamba maisha yangu nimeyatafuta mwenyewe. Maisha yangu have nothing to do na my daddy's power. No way. Kwa sababu babangu akiwa kwenye power, mimi nilikuwa Ulaya najisomesha mwenyewe, nafanya kazi za kusafisha, nasoma shule. Kwa hiyo lakini ni haki yao Mtanzania kuwa na hasira tu kwa sababu we babako ni fulani, we unaonekana kwamba ulali njaa kama mimi, unaona?
Ndio Masaki kama Big Cha.
Yeah. Lakini kumbe nani ni uelewa tu mdogo kwamba maisha ni maisha, kila mtu na maisha yake. Sawa bwana.
What a bro, the coolest bro in town. Yaani ana noma na nyinyi. Wewe ukimtag, alafu tumalizie tuambie vile LEMUTUZ. Utatutagi mchana, usiku utazima data. Kwa sababu hao jamaa wanaokutag sana LEMUTUZ, mimi nakwambia utaandika tu hashtag kibamia, hashtag sijui nini, usiku utazima data. Hawana hata hela kukaa na bando mpaka asubuhi unajua.
No, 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 no. Wow, they can write anything they want. Mimi nimeshawaambia kwamba mimi I'm the king of freedom of speech. Unaona, mimi simzuii mtu yote kuandika kitu chochote na simblock mtu yote wala sifuti. Keep on writing guys. Unaona bwana? Kwa sababu wape na unajua Watanzania hapa ndio wanapokosea. When the scandal hit you, unaona, the best thing to do ni kuwapa nafasi watu watoe mawazo yao. Unaona? Sasa pale you learn how much your life affects people. Kwamba kumbe maisha yangu ni mazuri sana yanawasumbua watu. Kwa sababu maisha yako yakiwa sio mazuri kuwazidi, hawezi kuchukia. Wanakuchukia kwa sababu wanajua umewaacha nyuma.
Hey, what a comment.
Yeah. Unaona? Sasa wakija na video kama vile inawaridhisha kwamba mi pamoja na umaskini wangu, lakini yule jamaa ana matatizo ya maumbile, kwa hiyo tuko sawa.
Aya tu tuko alafu mimi mwanaume mashine.
Unaona, kumbe kitu wala sio ukweli, ni upumbavu tu mtupu wa kujidanganya. Unaona, the problem ni kwamba nimewaacheni mbali kwa sababu uwezo wenu wa kufikiri ni mdogo. Unaona, na mimi wala sio tajiri au bilionea, ni kwa sababu tu na akili nyingi kuliko zenu. Kwa hiyo msichukie sana. Ukitaka kuchukia, chukia akili yangu, usinichukie mimi. Sawa guys?
Na waambie utatutagi mchana, usiku utazima data.
Haina shida kabisa.
Waambie LEMUTUZ kwa sauti yako nzito.
Wanasema bana mtatagi mchana alafu usiku lazima mzime data.
Sema utatutagi mchana, usiku utazima data.
Sawa sawa, utatutagi mchana usiku utazima data. Sawa.
Utamtagi LEMUTUZ mchana, usiku utazima data. Muzika na data mpaka asubuhi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
What a day, nimeenjoy sana kwa LEMUTUZ. Apps fulani hivi za kitalii nini, mashine kubwa, ajira zimetoka hapa, vijana zaidi ya watano kwa ajili sio kitu kidogo. Wewe endelea hivyo hivyo kutumia bando, alafu taona. Alafu taona.